Tumie muda huu kutoa shukurani za dhati kutoka moyoni. Shukrani za dhati kutoka moyoni. Moja, kwa wito ambao uongozi wa shule ulipitisha conference, ukapitisha STUM, nami ikanifikia kupitia conference yangu. Pastor Mlozi, jamani, mmeniheshimisha, Mungu awabariki sana. Mwalimu Kazagata, umewezesha nionane na wewe baada ya miaka mingi, mpiganaji, nionane na ndugu Hassan Msuya. Hivi ndugu Hassan Msuya yuko humu? Hebu punga mkono baba, punga mkono. Hassan Msuya yuko wapi? Hayupo, yuko nje. Ndugu Hassan Msuya tuliachana miaka 48 iliyopita. Yeye akiwa mdogo, mama yake ndio tulikuwa tunamtembelea, alikuwa Muislamu anaitwa Mama Hawa kule University of Arusha. Na sasa ninashukuru kwamba ni mtumishi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi mno, nimefurahi mno. Nimefurahi kuonana na Mwalimu Mkwizu. Naam, hata Mwalimu Kadogosa na wengine wengi siwezi kuwataja hapa. Jamani, nisemeje? Mama amewasalimia sana. Ninashukuru Mungu sana kwa roho ya uchapakazi iliyoko hapa Kitungwa. Umoja ulioko hapa, ushirikiano. Unajua mimi ni mdau wa University of Arusha. Sasa wao wakaniambia utakapofika Kitungwa wapongeze kwa kurusha A za kutosha angani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matokeo ambayo yametoka hapa yamesuuza mioyo ya Watanzania. Mungu awabariki. Kila mmoja anatamani kuleta mtoto wake hapa. Na University of Arusha ilitoa zawadi kidogo tu. Nikuombe mkuu wa shule uje hapa tafadhali, tembea tu kwa madaha. Najua simenti haitakupisha lakini inasinyaa sasa hivi unapotembea. Jemedari wa Yesu anakuja. Naam, kwa huyu, kwa niaba ya University of Arusha natambua kazi nzuri aliyofanya, na kwa niaba ya chuo tunampatia notebook inayoitwa The Road to the University. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini kwamba Kitungwa inaandaa watumishi, sio tu wachungaji. Ngoja kidogo, mtumishi wa baba, sio tu watumishi wa kanisa, lakini humu kuna viongozi wa taifa wakubwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie muda huu kutambua wale wanaohusika na vitengo vya kazi katika shule hii. Unaweza kunitajia?
Second Master, Academic Master, Discipline Master, Mpishi Mkuu, Matroni Patroni, Daktari.
Kwa sababu ya muda hawa watawakilisha. Wewe mwenyewe chukua vitabu hivi uwape, vitakavyobakia utawapatia waliosalia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana kwa niaba ya chuo cha University of Arusha, anawapatia daftari hizo, notebook za pekee, The Road to the University. Na chaplain wengine watapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine mtapata huko baadaye, najua academic bado hajaitwa na nini. Tuseme amina kwa Bwana Yesu. Hili tukio limetuinua sana, na kwa hivyo na sisi tumuinue Yesu kwa kutuwezesha. Sasa tunasubiri A 700 katika shule hii. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru sana kwa usikivu wenu wiki hii. Nimeona jinsi mnavyompenda Yesu, mnavyolipenda neno la Mungu. Ninashukuru sana kwa kuniombea. Najua maisha ni mchezo wa namba ambavyo tumejali, tumejifunza hapa. Na vijana fulani humu wakaniambia, Pastor, hata leo tunataka kuimba kitu fulani. Na mimi nikasema moyoni, sawa, njoni hao vijana na waje hapa watuimbie tena shairi, wafungue nyoyo zetu, waoshe nyoyo zetu tayari kwa ujumbe ambao tutaenda kuusikiliza. Vijana wetu wako hapa tayari. Maisha ni mchezo wa namba. Wanapita hapa, wanapita pale mbele. Kama unavyowaona hawa hawana mchezo. Zinawangojea. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Nadhani mkiwapa maiki itapendeza sana. Itapendeza sana.
Kitungwa twapiga hodi, si kama sisi wageni, isiletu kusudi, Kitungwa litambueni. Tumekaa kiweredi, hesabu twazitamani. Maisha ni mchezo, hesabu namba mwenzenu. Hesabu twazitamani, wenzenu tunazipenda. Vichwa vyetu kuumia, hatuhitaji kuambia. Darasa tunaongoza, hesabu tunazipenda. Tufanyeje waungwana, hesabu tuzijulie. Tufanyeje waungwana, hesabu tuzijulie. Au tukeshe kwa sana, Karima atuinue. Hesabu umetujaa, twazipenda mtambue. Mungu bingwa wa hesabu, tegemeo kokolozi. Hesabu zina mwenyewe, bingwa e mkokolozi. Kwetu isiwe majanga, hatutaki toka tezi. Zidisha hapo utoe, majibu tuweze hadi. Bora tuombe mjue, neema kwetu kupewa. Bora tuseme mjue, hesabu tufurahie. Mcheke na msodoe, kwetu sisi tuzipige. Hesabu tusizitoe, Kitungwa ziwe nyumbaye. Tupende jua hesabu, vile Kitungwa ni kwao. Kijana ninaeleza, maisha ngazi yong'aa. Maisha mchezo wa namba, ya thamani kila moja, ya thamani kila namba, ndiyo ngazi ya maisha. Tupende jua hesabu, vile Kitungwa tusicheze. Kijana sikate kona, hesabu kuzikimbia. Vidato vyote pania, kesho kutengeneza. Panda nazo hima hima, kijana sirudi nyuma. Tupende jua hesabu, hapa Kitungwa tusicheze. Maisha ni mchezo, hesabu namba mwenzenu. Tufanyeje waungwana, hesabu tuzijulie. Mungu bingwa wa hesabu, tegemeo kokolozi. Bora tuombe mjue, neema kwetu kupewa. Tupende jua hesabu, vile Kitungwa ni kwao.
Mchezo sahihi wa tarakimu kuelekea mafanikio. Washukuru sana vijana kwa kuosha nyoyo zetu ili tusikie ujumbe wa leo. Leo tunajaribu kufanya majumuisho, tunajaribu kutoa charge ili kila mmoja ajue la kufanya. Mchezo sahihi wa tarakimu kuelekea nini? Naam, kucheza na tarakimu ni vizuri. Ngoja niseme, uzima haumo katika vitu. Hata hivyo mikono yetu hivi vimkono hivi ni vidogo, haviwezi kukusanya vyote duniani. Yesu naye alisema, itamsaidia nini mtu akipata dunia yote halafu kisha nafsi yake kupotea? Itamsaidia nini mtu? Itamsaidia nini mtu akipata dunia yote kisha kapoteza nafsi yake? Sasa niwape historia kidogo. Lucifer na mchezo wa namba mbinguni. Alimbeza, alimchukia namba moja. Namba moja simemjua? Alimchukia, alichukia sura yake, alichukia jina lake, alichukia tabia yake ya haki na upendo. Sio hilo tu, alibeza amri zake, maagizo yake, alitumia vibaya uwezo na nguvu zake. Hakutoboa. Nasema alibeza neno lake. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba mbili, utukufu wa Mungu, Shekina. Alibeza matumizi bora ya vipaji, uwakili, kumtangaza ni mmiliki halali wa vyote. Unajua sisi hata pia tumepewa vipaji. Tumepewa vipaji. Unavitumiaje? Unatumiaje vipaji hivi? Shetani aliwahi kufanya makosa hayo, akavitumia badala ya kumtambua mpaji na mwenye mbaraka, kumtangaza mmiliki, akavitumia vibaya. Alibeza namba, miongozo, rehema. Yaani, umesemaje babu? Nasema hivi, alibeza namba, alibeza miongozo, alibeza maelekezo, alibeza rehema, alibeza neema yote, akaipa kipaumbele tu nafsi yake, hakuchomoza. Yaani mtaka yote ukosa mangapi? Sema hapo kwa jirani, sio wewe. Sote tunajua kosa moja huzaa mengine. Roho ile ile, chuki ile ile, ubezaji ule ule aliupandikiza hapa duniani. Ni kanuni na kigezo kipi kilichotumiwa na jamii kuchagua kujenga mnara wa Babeli? Yaani kutolenga. Adam na Hawa hawakulenga, kwa hiyo makosa yalirudiwa. Ni kanuni ipi? Ngoja nikuambie vizuri jamani. Kijana mtaka yote na siku yake ya kuzaliwa. Sorry. Kuna kitu hapa ambacho nataka nikumwambie. Yaani wale wajenzi wa Babeli, tunajua kosa moja huzaa kosa jingine. Kosa la wajenzi wa Babeli ilikuwa ni nini? Hawakumwamini Mungu, wakabeza maagizo yake. Ninazungumza na wewe ili ufanikiwe, usibeze maelekezo na maelekezo usibeze miongozo unayopewa. Wakabeza maagizo ya Mungu. Hofu, ni dikteta, ni dikteta, tunataka uhuru, tunataka kuunda mamlaka yatokanayo na mapenzi yetu. Wakatoroka katika eneo la mbaraka wa Mungu, wakatoka wakaenda bonde la Shinari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wanafunzi wanaotoroka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie sio wewe. Kama unataka kufanikiwa, usitoroke shule, usitoroke darasa, usizembee, usipotezee. Haleluya! Ushindani ndani ya Mungu. Walikuwa wanashindana kutaka kujiokoa wenyewe na kutaka yani nini? Yani shida kibao walizopata. Kujichongea hapa, wakataka kujichongea jina, wajijengee jina, wajipe utukufu, wajipatie nini? Wajipatie utukufu. Kijana mtaka yote hapa, siku yake ya kuzaliwa, mama alikuwa amemwambia leo ni siku yako ya kuzaliwa. Akafurahi sana, akaenda kucheza nje. Baba alikuwa ameenda mjini kuandaandaa mambo. Unajua ilikuwa ni saa 8 ikafika saa 10. Kijana akaingia ndani akamkuta mama anapamba keki. Anaipamba anamalizia, mama nionje, nionje. Anasema mwanangu, keki haionjwi. Subiri mwanangu, keki haifanyi nini? Haionjwi. Nani kweli anakunywa soda iliyofunguliwa, iliyoonjwa? Ni nani anakunywa soda? Unafika dukani unaomba soda, alafu unapewa soda iliyofunguliwa. Nani wa hivyo? Mwambie jirani yako sio wewe. Wasichana wetu msikubali kumuonjesha mtu soda. Mtaka yote hukoswa mangapi? Yote. Mama huyu akamaliza kuipamba keki. Sasa akaweka juu ya kabati. Zamani tulikuwa tunaita rusungo. Akaweka pale juu. Alafu akatoka akamwambia kijana wake, tafadhali nakuja kidogo kwa jirani, nataka kuchukua kitu cha maana. Kijana alipoangalia mama anaenda, akaona rudi ili aonje nini? Aonje keki. Akapiga macho hivi kona na ile hakuiona. Akainua macho akaiona keki iko juu. Sasa akatafuta namna gani ataifikia. Akaleta kiti, alipopanda hakuifikia. Akaleta kigoda, alipopanda hakuifikia. Akatafuta kibao akakiweka, alipopanda akabakiza kidogo, akajiongeza, akabinua visigino hivi juu, akaifikia. Alipoikamata hivi, keki yote ikabinuka, uso wote ukafunikwa na keki. Pwa! Na mama ananyonga mlango, anaingia. Mama, tamu, tamu. Mama akashangaa, nini wewe? Imekuwaje? Mama alipokuwa anahangaika, baba akaingia, ndiye akapiga hodi. Wakina baba mara nyingi huwa hatuna mchezo. Baba akasema hili ni kutandikwa, akaenda akachukua kiboko. Mama akamwambia, tafadhali baba, tafadhali, tafadhali tulia, tafadhali tulia, tafadhali heshimu Mungu kukupa mama mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mama akamchukua mtoto bafuni akamuosha, lakini wakati akioga tamu. Sasa mama alipomaliza akamvika nguo nzuri, akamleta, akamwambia baba, tumwombee kijana wetu. Unapenda kusikia sala ya baba? Ungependa kusikia sala ya baba? Mimi ninapendezwa sala ya mama. Mama zamu yake ilipofika, Baba wa mbinguni, nimemuosha mtoto huyu, nimemvika mavazi mapya, lakini siwezi kuosha moyo wake. Naomba sasa umuoshe wewe mwenyewe. Sala nzuri hiyo. Semeni amina kwa mama. Jamani, nataka nikuambie, wiki hii haiwezi kukuosha moyo wako. Yesu peke yake ndiye anaweza kukuosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama, kijana mwingine, mwanangu, pombe ni mbaya. Kweli, kweli mama, kweli mama, pombe ni mbaya. Eh? Pombe ni mbaya. Ni mbaya. Mama huenda alikuwa amejifunza mambo ya biolojia na kemia kidogo. Akachukua glasi mbili, akaleta na mnyoo, akazijaza maji glasi moja akajaza maji meupe, glasi ya pili akaweka whisky. Na ndipo kijana, angalia jinsi pombe ilivyo mbaya. Akaweka mnyoo kwenye maji, mnyoo ukafanya shughuli yake, unaenda tu, mambo si mazuri. Akachukua mnyoo wa pili akaweka kwenye glasi ya whisky, Ndipo akamuuliza kijana wake, umeelewa nini? Anasema umeelewa? Kijana akasema ndio, nimeelewa. Tukinywa gongo minyoo yote inakufa tumboni. Ne? Umefika ujumbe? Tukinywa gongo minyoo yote inakufa wapi? Hivi kijana yule alikuwa ameelewa? Hapana, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, Ibilisi alibeza mapenzi ya Mungu. Wiki hii imekushauri usibeze mashauri, usibeze miongozo ili upate A. Bwana Yesu asifiwe. Kubeza mapenzi ya Mungu kulizaa madhambi kibao, ndiyo sababu ya kugeukia mfumo wa ujima. Ngoja nikwambie, haya mambo nayo ni ajabu sana. Ndiyo sababu ya kugeukia mfumo wa ujima. Mfumo wa ujima, ushirikiano na mgawanyo wa kazi usiofuata mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kutobeza, kwa sababu ya kubeza mapenzi ya Mungu. Utumwa, kumiliki binadamu mwenzako kama mali. Hii ulikuja kwa sababu waliohusika walibeza mapenzi ya Mungu. Biblia walikuwa hawana? Biblia haikuwepo? Ilikuwepo. Ukabaila, ukoo maarufu wachache kunyakua kumiliki mali, mibaraka ya Mungu. Hii ni ubezaji mkubwa kabisa wa mapenzi ya Mungu, kubeza mapenzi ya Mungu. Ubepari, watu binafsi kutawala mfumo wa uchumi umekita katika ubinafsi, wala sio mapenzi ya Mungu, ni kubeza. Ukomunisti, jamii kufanya kazi na kupanga mambo yao bila kumhusisha Mungu, ni ubezaji. Ujamaa na ubepari, yani ni undumila kuwili, unataka kula huku na wapi? Unataka kula huku na wapi? Unataka kula huku, unataka kula huku, unataka boflo za mitaani, unataka kemia, sio wewe. Jamani, haliingia akilini eti treni ya umeme imechukua masaa 5 kutoka Morogoro, Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ubezaji hata wa teknolojia ili wachache wanywe mchuzi wa wenzetu. Si ni kweli? Si ni kweli? Mtanielewa baadaye. Inawezekana kwetu kule kwa wenzetu. Kwa wenzetu matreni ndio yanasafirisha watu haraka. Hapa ni fumbo mfumbie nani? Ehe, alafu jamani, amangana kasarikire, amangana kasarikire. Kuna sababu zipi za msingi kujitangazia kuwa binadamu ametokana na usokwe, ametokana na sokwe, ametokana na nyani? Nazungumza vielelezo vya kubeza miongozo mitakatifu, hilo lisije likakupata. Ni uasi, ni kufuru na ubezaji wa kauli ya Mungu. Sisi tuliumbwa kwa sura ya nani? Kwa sura ya nani? Kutowathamini wengine. Ndio maana unataka kutangaza, unatangaza vitu vya namna hiyo, kutowathamini wengine, waite nyani. Unaona, nasema ni ufafanuzi wa science fake. Kinyume, binadamu aliumbwa ana mwili uliojazwa pumzi ya Mungu ili awe nafsi hai yenye akili ya kiroho, hisia, mapenzi, yani uwezo wa kuchagua. Sema amina Bwana Yesu. Sasa kwa nini upo uhasama kati ya mataifa? Natoa mifano ya kubeza. Kwa nini mataifa leo hayaelewani? Kutoridhika na mfumo wa Mungu wa kumpenda Mungu na we na jirani yako kama nini? Kama nani? Kama nafsi yako. Ni mchezo mbaya wa namba. Taifa moja linataka ubabe, naam, ubinafsi, kutothamini utu wa mwingine na kudhani anazuia malighafi kwa ajili ya ustawi wako wewe. Ngoja niseme vizuri. Watoto wawezaje kucheza vizuri namba? Kwa kusikiliza usia wa nani? Wa mzee wa siku. Kwa kumsikiliza Mungu. Tangu zamani Mungu na wazazi waliwaasa watoto. Leo wako kina Samsoni wengi. Uongo kweli? Wako akina Samsoni wengi wanaobeza na hawafiki mbali, hawachomoi. Sema sio wewe. Mfano wa Daudi Anatupatia mfano mzuri sana. Mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, uonyeshe kuwa mwanaume. Mwanaume duniani ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Huyo ndiye mwanaume, huyo ndiye mwanamke. Mwanafunzi mwanaume na mwanamke ni yule anayefuata miongozo ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu. Naam, haya maelezo ya aksima, maelezo ya shule, ili usitawi katika shule hii. Mkuu wa shule ametupatia handbook inayotueleza. Ngoja niseme vizuri sasa, nataka kueleza vizuri. Watoto waliwasikiliza wazazi hizo enzi za zamani. Leo katika jamii yetu ya multipolar option, habari ziko kiganjani. Habari ziko wapi? Ziko kiganjani. Facts za kuendesha nchi ziko viganjani. Watoto hawapokei, wanapindisha maelekezo. Sasa maelekezo hayo yanaitwa ya kienyeji. Hayo maelekezo ya wazee yanaitwa loko. Yaani kama ni baba anaitwa kipiringitia. Sorry, kipiringitia sio Kiswahili. Yaani anaitwa dingi. Kila lika lina wake. Polisi yoyote ndiye anasikilizwa kuliko baba, kuliko headmaster. Msanii au mwanasiasa mashuhuri. Mabinti sasa wanazuchu. Kila kitu kinasema hadharani, mtandaoni. Punga mkono kama unanielewa. Yabidi watoto wetu tuwape maarifa. Maarifa gani? Maarifa gani? Enzi hizo watoto waliwasikiliza wazazi. Jamani, siku hizi jamii imekata tamaa. Kila mtu anafanya alionalo linafaa machoni pake. Ndoa ndio usiseme sasa kuna ndoa za mbele, kuna ndoa za nyuma, kuna za ndoa za mbwa. Kijana aliyetaka kuoa mke wa mtu, baba yake akamhoji. Sisi aliletwa pale, amezikwa pale kijijini kwetu. Tukashtukia watu wawili wanakuja kushukuru. Jamani, tunawashukuru sana wazee. Sasa wale wazee wakauliza, tunaulizeni jamani, hivi huyu hakuwa na baba yake, hakuwa na mama wala ndugu yake, tumemzika sisi wenyewe. Sikiliza, alipokuwa nyumbani wakasema wale watu, huyu kijana baba alisikia anataka kuoa. Akamuuliza, mwanangu, nasikia unataka kuoa. Nataka kuoa. Unataka kuoa nani? Fulani. Mbona ni mke wa mtu? Kwani unayeoa ni wewe? Baba akasema hapana, hilo halijawahi kutokea, kwangu linatokea. Hii msielewi. Akaita ukoo, mashangazi na ndugu kuja kusikiliza. Nimewaita hapa. Watu walipokuwa wameketi, mmoja akamwita mwenyekiti, tunaomba huyu mzee atueleze, tuna shughuli nyingi, kwa nini ametuleta hapa? Mzee akasimama, nataka kuwaelezeni, kijana wangu anataka kuoa na anayetaka kuoa ni mke wa mtu. Shangazi akainuka akamwita, fulani, ni kweli? Ndio. Hili halijawahi kutokea mwanetu katika ukoo wetu. Kwa nini unataka kufanya hivi? Kwani mnaooa ni ninyi? Sasa mimi kama shangazi nakuambia hili hamuna, wewe sasa sio mwanetu na ninyi sio ndugu zangu, ninyi sio wajomba. Akaondoka, na mwisho wake alikufa kwa kufatisha kisa. Akaletwa kwenye kijiji chetu bila mama, bila baba, bila kaka. Sio wewe. Hiyo ndiyo Babeli, kuchezea namba. Naam, utakamata elimu asiende, maana ndiko uliko nini? Uzima wako, ndiko uliko uzima wako. Kazi na sala zimepotoshwa katika kizazi hiki kwa sababu watu hawasikilizi, hawajali hata Mungu anavyosema. Eti Bwana atakutajirisha. Mithali 10:22 inasema. Kwa hiyo watu wanaomba, Bwana naomba kila mahali ambapo fedha na utajiri na heshima vimefichwa, moto ushuke, moto ushuke. Kila tumbo ambalo limeficha fedha yangu, kwa jina la Yesu lipasuke, litapike mali hizi. Pokea kodi ya nyumba, pokea pesa ya kulipa madeni, mauti ya biashara na ife kwa jina la Yesu. Mungu amesema fanya kazi siku ngapi? Siku sita fanya kazi, sio kuomba. Punga mkono kama unanielewa. Soma Soma, pekua vitabu, toka jasho, sota. Haleluya. Cha uzuzu. Fanya kazi siku 6. Jamani, nilikuwa na kifurushi kidogo. Mmechoka? Sasa ngoja sasa. Ngoja, mfano. Ni mwongozo upi unaotumia kuchagua staili ya muziki? Maneno ya nyimbo za Bongo Flava. Watu wameshaacha maadili. Ni mavazi gani yanayotumiwa ili wapate maokoto mjini? Maadili yameshaachwa. Ni kizazi cha kutojali maelekezo. Leo mdoli ya udongo, miti, chuma ya mpira haina tena katika akili ya mtoto. Leo mdoli ni simu janja. Simu janja. Leo mdoli ni season namba fulani. Punga mkono kama unanielewa. Ngoja nikuambie vizuri. Simu janja ina nguvu sana. Imeua simu ya waya, imeua runinga, imeua kompyuta, saa ya mkono, kamera imekufa, radio imekufa, imeua tochi, imeua kioo, imeua magazeti na vitabu, michezo ya video, kibeti, kalenda, credit card. Bahati mbaya inaua ndoa na familia. Ndio maana wengi wazazi wetu hawaelewani. Punga mkono kama ninaelewa. Na pole pole inaua macho yetu, inaua uti wa mgongo, inafutilia mbali kizazi kijacho, inaua maombi. Tusipoangalia itaua na roho zetu. Usiku wa manane nilipigiwa simu, tulikuwa tumelala na mama, simu ikapigwa bana, niwape kidogo, niwakatia kipande, niwakatia kipande. Halo, mimi nikasikiliza na nikaweka sauti, maana nilikuwa usingizini nisikie vizuri. Mama naye akasikia, we mwanaume nitumie hela. Mama akaamka, nani? Niendelee na kisa. Yaani kama mama asingekuwa Mkristo, siku ile nyumba ingelifanyaje? Ingelitawanyika. Mama akaelewa huyo mtu amekosea namba. Usikosee namba, Bwana Yesu. Usikosee namba. Haleluya. Sasa tufanye nini kwa watoto wetu? Tuwapatie ufahamu, tuwape maarifa ya milele ya kulinda utu wao. Hii ndiyo kazi ya Kitungwa, kukupatia maarifa. Naam, neno la Mungu linasema atakayelitafakari neno atapata neema. Atakaye tafakari maneno ambayo tumejifunza wiki hii atapata nini? Hekima ziko machoni pake yeye mwenye ufahamu. Naam, nataka kusema hivi, mfalme mkatili. Sasa babu, mbona mifano mingi sana? Huu tu, huu tu, huu tu, huu tu. Huu alikuwa mfalme mkatili sana. Ana watumishi wengi, wengi kabisa watumishi wake. Ila mtumishi akikosea tu anatupiwa katika banda la mbwa wakali. Wengi watumishi wake walikuwa na madonda mengi na majeraha makubwa kwa sababu waliraruliwa na mbwa kama adhabu. Siku moja mtumishi aliyefanya kazi miaka 10 amefanya vizuri sana akakosea. Mfalme akaghadhabika, akaagiza atupe katika banda la mbwa. Mtumishi akamwangukia miguuni, baba, nipatie siku 10 tu. 10 tu, nipatie siku 10. 10. Mfalme akampa. Yule mtumishi badala ya kula chakula chake anachukua robo chakula kilichosalia anawapelekea wale mbwa. Anawapelekea wale mbwa, wanakula wakafurahi. Baada ya siku mbili wakimwona tu wanafanya mikia namna hii, wanampokea, wanampokea, akawapa chakula. Siku ya 10 ikafika, filimbi ikapigwa, wafanyakazi wote wameketi kama hapa. Akaitwa askari wakaja, bebeni, tupa kwenye banda la mbwa. Kijana huyu akatupa. Mbwa wakaanza kuvingisha mikia, wanampokea, wanamlamba. Mfalme akaangalia, kulikoni? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Yule mtumishi akasema, mfalme, umenipa siku 10, hawa mbwa niwatumikia siku 10 tu, wananifahamu mimi ni mtu mwema. Wewe nimekutumikia miaka 10, haujaelewa. Ndipo mfalme akaelewa somo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupeni maarifa muelewe somo. Haleluya. Sasa kusudi la wathamini, kusudi la Mungu. Watoto wathamini kusudi la Mungu. Muthamini kusudi la Mungu.
Wale ambao hawakulithamini hawakutoboa. Kuakisi sura ya Mungu, wafanye mambo kwa busara, wasifanye kwa mihemuko. Ninasema twaelekeze watoto wasimwache Mungu kwa sababu ya maokoto, bali waache maokoto yasiyofaa kwa ajili ya Mungu. Semeni amina. Maana maokoto hayatakuwa nao milele, utayatupa chooni, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe hadi uzeeni. Haleluya. Ushahidi ni mimi, nilimchagua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninadunda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wasio na macho, hawasimami katika imani kiume, hawako hodari. Sema sio wewe. Babu, pointi yako ni ipi hapo? Nasema watoto tuwajenge kumtumaini Mungu, wasitegemee akili zao, wamtumaini Mungu, waupendeze moyo wa Mungu kama Daudi alivyofanya, waupendeze. Babu, sema ni hivi. Nasema namba 9. Hatukujifunza namba 7 na 8, lakini ngoja niwadokeze namba 9. Namba 9 ni tarakimu ya mwisho ya kuamua. Maana ukimaliza 9 hamna tena. Umeona? Mtumaini Bwana, utapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amua, utachomoza. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri ambayo wengi hawaijui. Wengi wanadhani kiwango cha maisha 100% inatokana na mbinu na ujanja. Hebu tutumie lugha ya wajanja wenyewe. Tuseme alfabeti zetu A mpaka Z ni namba. A mpaka Z ni nini? Ni namba. Tafadhali hamwezi kuziona, nimezipanga hapa na hamwezi kuona vizuri, lakini A ni namba 1, B na kadhalika mpaka Z. Halafu tuna neno work hard. Work namna gani? Hard. Tuna haya herufi za maneno haya tunazipatia namba zake. Kwa mfano 8, 1, 18, 4, 23, 15, 18 pamoja na 11, jumla ni 98. Haifiki asilimia ngapi? Haifiki asilimia ngapi? Knowledge inakomea 96. Love, kuna wengine wanababaika humu, wanaanza kurukia mambo ya love. Hey, ananipenda, anasema halali, ananiwaza mimi, jamali na koroma, halafu wewe unashindwa, unaacha hata shule. Love jumla yake ni 47 tu, 52. Luck, bahati mbaya, bahati sio wanaita bahati, mchezo wa bahati. Neno luck lina herufi 47 tu percent. Naam, money ambao wengine wanafikiri ndiyo inawapa. Leo Marekani ni matajiri wakubwa, lakini ndio uozo mkubwa unatokea kule. Hali mbaya kabisa ni 72%. Leadership, nikiwa mkubwa, nikiwa manager, 92 tu. Lakini kuna neno la ajabu, attitude. Sema attitude. Attitude. Ukijumulisha namba zake unapata 100%. Sema amina. Ninafikisha ujumbe gani kwako? Ukitaka mambo yaende, badili mtazamo. Change the attitude. Bwana Yesu asifiwe. Change the attitude. Attitude. Usiwe na mtazamo ponjoro. Usiwe na mtazamo ponjoro. Ulimponza Adam. Mtazamo sahihi wa Mungu. Mungu ndiye anayebariki kijana. Mungu ndiye anayebariki msichana wangu. Nasema nini? Tumejifunza nini? Tuwafundishe kuweka matumaini yetu kwa nani? Kwa Mungu. Naam, watoto wetu wasithamini vitu, vitu vinapita. Waweke Mungu wangapi? Wa kwanza ndio mchezo mzuri. Ngoja niseme tena. Tumejifunza nini? Tuwape maarifa ya kuamua kuchagua, kwa kuwa Bwana huwapa hekima kinywani mwao wale vijana wanaompenda. Nini tumejifunza zaidi? Wawe na habari zote muhimu katika kipindi hiki, habari zote muhimu muhimu kwa ajili ya maisha haya. Tumejifunza nini? Tumejifunza hivi, wajue nia ipi inawasukuma kuamua. What is the motive behind? Kitu gani kinakupushi kuamua ufanye hivyo? Naam, tumewapa mashauri yote leo. Tumejifunza nini?
Watakabili matokeo ya uamuzi wao uzeeni. Wajue watagharimika. Unavyoamua sasa, kama utaamua vibaya, utapata majawabu hasi. Najua nimeongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea na vijana super walio vizuri orofani. Najua Roho wa Mungu amewasilisha, amewasiliana nao, wadogo kwa wakubwa. Naam, ni nani miongoni mwetu anaungana na mimi? Mimi nilishaamua zamani. Mkwizo najua nilishaamua. Nimeamua niwe na mtazamo sahihi, mtazamo chanya. Kuna kijana, msichana yeyote pale, msichana yeyote humu anasema, Mungu, nimeboronga sana miaka iliyopita, nimeboronga sana form 1. Nimekuwa na mtazamo duni, mtazamo tumbili. Sasa nimeamua niwe na mtazamo mpya. Kama yupo, simama pamoja na mimi. Simama pamoja na mimi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Naam. Hii ni siku yako ya kujitoa. Siku yako ya kujitoa kama Samueli. Kama Samueli. Naam. Yupo anayesema nimekosea sana huko nyuma, sitaki kurudia makosa. Yesu, ombi litakalotolewa, nataka niwe na uti wa mgongo. Nataka niwe na uti wa mgongo. Sitaki kuwa konokono. Sitaki mimi. Sitaki mimi. After all, Mungu umenipatia wazazi wazuri, wamenileta kwenye shule ya hivi, halafu nitakuwaje konokono mimi? Naomba unipe mgongo Yesu. Nyosha mkono tena juu. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Naam. Naam. Nasema kila mara ninapopokea maarifa yanapitiliza mlango wa nyuma. Kila mara ninapopata inatosha Bwana. Leo Pastor Kikiwa atakapoomba, akiomba, naomba kwa namna ya pekee mambo yasipitilize kama kwa Eli. Eli alikuwa anapitiliza, lakini sio kwa Samueli. Wakati huu tunapofika mapambazuko, kama ilivyokuwa wakati wa Samueli, Mungu anawaita vijana, anawaita vijana wape maarifa. Wapo walimu, wapo watumishi wanaosema Yesu, imetosha kubabaisha. Hatutaki kubabaisha tena, tunataka madarasa yetu yawake moto. Haleluya, yawake moto. Hatutaki mataarifa, hatutaki matokeo ya mchongo, tunataka yenyewe. Eiza, nyosheni mikono mlipo watumishi. Bwana amewaona, Bwana amewaona. Tutumie lugha gani? Yawezekana miongoni mwetu wako vijana wanaosema Pastor, hii wiki baba nimeshafanya uamuzi, nataka kubatizwa. Kuna kijana yeyote ambaye anasema ombi hili la mwisho linapotolewa, mimi siku moja nizame katika maji mengi? Tembea, njoo upande Kibwetani, njoo upande hapa Kibwetani. Tembea tu, tembea tu. Waimbaji wanapoimba sasa wimbo wetu ule, wimbo wetu ule, alafu vijana wanatembea, wale ambao wanataka ubatizo, wanataka ubatizo, wanasema mimi nahitaji ubatizo sio wa maji tu, nataka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Vijana hawa wanapoimba na nani yetu, accompanist yetu inapowekwa, wakiimba, tembea tu, tembea vizuri, wala usione aibu. Yesu atakubariki. Watakao nikiri hadharani, mimi nitawakiri mbele za Baba yangu. Usingoje kushikwa mkono. Usingoje kushikwa mkono. Kwani mwana mpotevu alitembelewa na nani?
You are my strength when I am weak. You are my treasure that I seek. You are my all in all.
Seek him.
Seeking you as a precious jewel, not to give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name.
Tembea, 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 tembea kama upo.
Tembea, tembea.
Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name.
Tembea, panda hapa.
You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Yesu, Mwana-kondoo, la thamani jina lako. Yesu, Mwokozi wangu, la thamani jina lako.
Maisha ni hesabu. Mungu ameshatuhesabu. Pastor Haruni, njoo tuweke mikononi mwa Mungu hilo sanduku. Hao walimu, hata mimi unikumbuke, wakumbuke wanafunzi hawa. Yesu Mwokozi wangu, la thamani jina. Naona kuna wengine wanaleta tena maombi yao, tunawapatia dakika moja hivi mbili. Tafadhali usichelewe. Mungu ni wa nafasi ya pili, ndio maana ametupa, lakini tunakazia. Mungu wetu atubariki. Tunapopokea mashauri haya, tutatoboa, tutachomoza. Najua Yesu hata kuangusha kijana wangu, hata kuangusha binti yangu unapomwinua, hata kuangusha. Yesu ajali umeandikaje kwenye karatasi ile, hata kama maandiko wako unakuwa kama miguu ya bata. Yeye hasomi, hashughuliki na maandiko, anashughulika na kile ambacho ni hitaji lako la moyoni. Basi anakusubiri. Tunataka kuomba sasa. Tunataka kuomba sasa. Tunataka kuomba sasa. Ewe Yesu akakanda la thamani jina. Hiyo barua uliyoandika sio ya bure. Hiyo sio ya bure. Naona kama bado watu wanalete. Tunaweza kurudia ule wimbo. Tunaweza kurudia ule wimbo. Tunaweza kurudia ule wimbo. Hii ni sabato ya pekee sana kwako. Wewe ndio hazina.
My treasure that I see, you are my all in all.
Uvyote. Na kutafuta kama lulu.
Seeking you as a precious not to give up, I'll be a fool.
Sitaki kukata tamaa.
You are my
Naungana na wale wanyama wanne wa ufunuo kukusifu.
Jesus,
Wakati tunaendelea kuomba, ikiwa ni katika kuhitimisha juma hili la maombi, nikusihi, ikiwa unasikia Roho Mtakatifu akikusihi, akikuita ufanye maamuzi ya kumchagua yeye kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako, nikuombe hata mara baada ya ombi hili, kimbia pale ofisi ya mchungaji.
Amen.
Hata mara ya ombi hili, kimbia pale katika ofisi ya mchungaji. Maji yapo, mbatizwa ni wewe, wabatizaji wapo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Pastor Bulengela ameletwa hapa. Ni kwa ajili yako wewe form 4. Ni kwa ajili yako wewe form 3, ni kwa ajili yako wewe form 2, ni kwa ajili yako wewe form 1 ambaye bado hujamchagua Yesu. Mara baada ya maombi haya, nikusihi, ikiwa unashawishika ndani ya moyo wako, utakuja pale ofisini tufanye maombi na wewe. Niwaalike pia wazee wa kanisa kuja kushirikiana katika kushika boksi hili. Mimi nitaomba, lakini mchungaji Bulengela atahitimisha. Kumbuka leo ni siku ya mwisho. Mchana tutakuwa na vipindi vya kuagana, lakini hiki ni kipindi cha mwisho. Nimefurahi kuona roho ya maombi, roho ya kuamini katika maombi. Wanapopita wazee wa kanisa, nimwalike pia mkuu wa shule asogee pia hapa. Nimefurahi kuona watu wakiguswa, wakiamini ya kuwa tukimwandikia barua Mungu anasoma. Naomba niwaambie, Mungu anasoma.
Hallelujah.
Tungekuwa na muda ningewapatia muda wa shuhuda. Baadhi yenu hapa wanafunzi wameona Mungu anavyosoma na kujibu maombi yao. Walikuwa wa 80 na kitu, wameshaingia kwenye 30 bora, kwenye 20 bora. Mungu anatenda.
Amen.
Pale tunapoishia sisi wanadamu ndipo Mungu anapoanzia.
Anaanzia.
Pale tunaposhindwa yeye anafanyaje? Anaweza. Wakati mkuu wa shule na wazee tukiwa tumegusa boksi hili, mimi na mchungaji Bulengela tutaomba. Nitaomba ombi fupi, Bulengela atahitimisha. Na ninafahamu Bwana anakwenda kujibu sawa sawa na haja zetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, vijana watumishi tumekuja mbele zako. Wakati tunaandika hizi karatasi, wewe Yesu ulisoma akili zetu. Na unasema ya kwamba kabla hatujaomba wewe unajibu. Yesu, jibu maombi yetu. Wako ambao wamefeli toka wameanza shule hii, hawajafikia malengo yao walioandika katika mafaili yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakusihi kwa sababu ya maombi ya siku ya leo, ikiwa tumebakiwa na masaa machache kuanza mitihani ya midterm, kuanza mitihani ya kitanchila, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tupatie badiliko. Ikiwa ni hofu na mashaka, tunaogopa mitihani, tuondolee hofu. Ikiwa ni wasiwasi, tuondolee wasiwasi. Baba, ikiwa ni kusahau, Baba, tukumbushe yote tuliyojifunza. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza. Baba, ikiwa ni nguvu za giza, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Vijana wetu wote wanakwenda kufaulu kama ambavyo mtumishi wako Mchungaji Bulengela amekuwa akituombea A 700. Maana yake wanafunzi wetu wote kwa idadi yao, kwa sababu ni zaidi ya 700, watakuwa na A katika masomo yao yote katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Anza kutengeneza akili zetu, anza kutengeneza akili za vijana. Walimu katika juma hili, kila anayepata nafasi ya kukutana na mwanafunzi amwambie kuwa wewe una A ya somo langu. Sababu maneno yanaumba. Baba, nasi tutumie kuwa manabii wa kuwatamkia unabii mzuri wanafunzi wetu.
Amina.
Kila tunapokutana nao Baba, tutakapoambia A, Yesu uwe umeshakwisha kuwapatia.
Amina.
Baba, ninaomba kwa ajili yetu walimu, tusaidie. Tunatamani kueleweka mbele ya wanafunzi. Tupatie mbinu. Wewe Yesu ni mwalimu mkuu, tupatie mbinu. Mpatie pia uwezo mkubwa mkuu wetu wa shule anapotukutanisha mara kwa mara. Yesu, onekana ukinena kupitia kinywa chake, ili kupitia hekima nyingi ambazo unaendelea kuziweka kwa mkuu wetu wa shule, shule hii iendelee kupaa katika vilele vya ufaulu, na siku moja tuingie 5 bora za kitaifa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Na tunaomba huo mwaka uwe mwaka huu kupitia form 4 hawa tuingie 5 bora za kitaifa.
Amina.
Kwa nini tutaingia? Ni kwa sababu Yesu utatuondolea tofauti zetu. Tunapomtazama mkuu wa shule tukuone Yesu uliyemweka hapa. Yeye ni mwanadamu, na Bwana umekuwa ukitumia wanadamu na umekuwa ukiinua kazi yako kupitia wanadamu. Mtumie mtumishi wako mkuu wa shule. Kila anachokisema Yesu tukifanyie kazi kama watumishi, kama wanafunzi. Lakini zaidi ya yote tuendelee kumuombea. Walimu wa madarasa, Yesu tunawaombea. Wakuu wa vitengo tunawaombea. Yaani tunatamani kuona hakuna ambaye anafikiria kushindwa, hakuna ambaye atafikiria kufeli, wote ni A. Napomaliza kuomba, mtumishi wako anakwenda kuomba. Ninakusihi kila mbaraka atakaotamka Yesu tupatie. Hata wale ambao wamefanya maamuzi ya ubatizo sasa, wanapoinua mikono yao juu ili mtumishi wako atakapoomba awaombee. Haijalishi wametoka familia ya Kiadventista, inajalisha wamekuchagua wewe. Haijalishi wametoka dhehebu gani, inajalisha wamekuchagua wewe. Kila anainua mkono wake juu, Yesu, wakati mtumishi wako atakapoomba baraka kwa ajili yao, Yesu mpatie. Na yote atakayoyanena mchungaji Joseph Bulengela yawe yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Baba, nimetembea katika shule nyingi, lakini sijaona watoto wanyenyekevu kama hawa.
Amen.
Watoto wanaokupenda hivi. Juma zima wamekusikiliza kwa makini. Wameamua kuwa Danieli wa siku hizi. Baba, wabariki mara 10.
Amen.
Wabariki Baba kama ulivyombariki Danieli.
Amen.
Baba, naiona shule ya Kitungwa haitakuwa tena Kitungwa ya zamani.
Amen. Amen.
Ninaona Kitungwa inapaa.
Amen.
Walimu ambao wamejitoa kwa namna ya pekee, uwabariki.
Amen.
Wabariki watumishi, masekretari, watunza hazina, walinzi, wote Baba uwabariki kwa aina yake.
Amen. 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 Amen.
Baba, tunakushukuru kwamba Ibilisi hatapata nafasi tena.
Amen.
Pepo hawatapata nafasi katika shule hii.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja ameamua kukuweka wa kwanza.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa watoto wanaosikiliza maelekezo. Wabariki wazazi wao, wabariki wanaowalea. Baba, asante kwa mbaraka mkubwa ambao umempa mkuu wa shule.
Amen.
Pamoja na makamu.
Amen.
Asante kwa utukufu wako na hekima uliyomfunika.
Amen.
Baba, tunakuja adhuhuri ya leo, wakati joto linapofura namna hii, joto lako la mbinguni lijae katika mioyo yetu.
Amen.
Pokea Mungu mioyo yetu, maombi yaliyowekwa kwenye boksi hili uyapokee na uwatendee watumishi wako sawa sawa na mapenzi yako.
Amen. Katika jina la Yesu.
Baba, fanya kwa ajili ya utukufu wako. Fanya kituko kwa yule kijana, yule binti ambaye masomo yanapitiliza.
Amen.
Sasa Mungu mbariki sana, kwa sababu watoto wako wameamua kusoma, wameamua Baba, wameamua kufanya kazi kama wewe ulivyomfanya kazi.
Amen.
Unafanya kazi mchana na usiku. Wanaposota, bariki jasho lao, bariki jasho lao Yesu.
Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru kwamba umeshasikia. Baba, umetutendea, umetupa yote, umeponya wazazi wetu, magonjwa yetu umeyaponya, taifa letu umelibariki. Tunatembea kifua mbele pamoja na wewe katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amen. Basi hapo tumefikia mwisho wa ibada yetu ya leo, na tunapotafakari maneno haya ninamwalika Mr. Mganga Kazagata. Wakati tukitafakari jumbe hizi, Mr. Mganga Kazagata atakuwa akimuinua Kristo kupitia mziki. Karibuni sana, na vipindi vyetu vinaishia hapa. Jioni itakuwa ni kuagana tu na kupeana maneno ya mwisho ya kutakiana heri. Basi namuona Mr. Mganga Kazagata akiwa amefika hapa tayari kuweza kumtukuza Bwana kwa nyimbo hii. Ni Chagua Ukweli Media ambayo imekuwa ikiendelea kukubariki toka mwanzo wa mikutano hii, na tunaendelea kukwambia share jumbe hizi kwa watu mbalimbali ili wajue kuwa maisha ni nini. Maisha ni nini? Ni mchezo wa. Karibu Mr. Mganga Kazagata, tukuze Mungu.
Hakuna mlima leo asiyousogeza, hakuna shida leo asiyoitatua, hakuna huzuni leo asiyoifariji, hakuna tufani leo asiyoituliza. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua Baba yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua mama yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua kaka yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua dada yangu atakubeba.
Sogeza. Hakuna shida leo asiyoitatua, hakuna huzuni leo asiyoifariji, hakuna tufani leo asiyoituliza. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua Baba yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua mama yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua kaka yangu atakubeba. Ikiwa alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua dada yangu atakubeba. Alisema, njooni kwangu wote wenye mizigo, nami nitawapa